Habari kubwa ambayo inaendelea kati ya Tanzania pamoja na nchi ya Kenya kuhusiana na ndege zote za nchi hizi mbili. Sasa mpenzi mtazamaji, wanakuambia mwafaka sasa hivi umepatikana kati ya hizi nchi mbili, Tanzania pamoja na Kenya. Wanakuambia Kenya imeruhusu sasa Air Tanzania kusafirisha mizigo yake kutoka nchini humo hadi mataifa mengine. Wanasema kwamba mamlaka ya anga nchini Kenya anakuambia imeruhusu kampuni ya ndege nchini Tanzania Air Tanzania kusafirisha mizigo yake kutoka Kenya hadi mataifa kuanzia tarehe 16 Januari. Wanakuambia hatua hii inaajiri baada ya mamlaka ya anga nchini Tanzania kuzuia kampuni ya ndege ya Kenya Airways anakuambia kuhudumu jijini Dar es Salaam baada ya Kenya kuzuia kampuni ya ndege ya Air Tanzania kusafirisha mizigo kutoka nchini humo hadi mataifa mengine. Wanasema kufuatia uamuzi huo wa Kenya, mamlaka ya anga nchini Tanzania imetangaza kuondoa uamuzi wake wa kuzuia kampuni ya ndege nchini Kenya kuingia jijini Dar es Salaam. Awali waziri mkuu wa Kenya Musalia Mudavadi amesema pia ndiye waziri wa mashauri ya kigeni aliandika kwenye akaunti yake ya X kuwa alikuwa amefanya mazungumzo na waziri wa mambo ya nje wa Tanzania January Makamba na kwamba nchi zote mbili zilikuwa tayari kutatua masuala hayo ya ndani. Anakuambia kwa upande wake waziri Makamba ameandika pia kwenye akaunti yake ya X kuwa mamlaka katika nchi zote mbili zilikuwa zimejitolea kutatua swala hilo kwa mujibu wa makubaliano yaliyopo. Mamlaka ya usafiri wa anga nchini Tanzania ilikuwa imetangaza kusitisha safari za ndege za abiria za shirika la ndege la Kenya kuanzia Januari 22 mwaka huu. Hatua hiyo inakuja baada ya mamlaka ya ndege nchini Kenya kukataa ombi la shirika la ndege la Tanzania kuruhusu ndege ya mizigo ya Air Tanzania kusafirisha mizigo kutoka Nairobi kwenda katika mataifa mengine. Mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Hamza Johari aliambia shirika la BBC kuwa uamuzi wa Tanzania ulitokana na vikwazo vinavyowekwa na mamlaka za Kenya kuzuia shughuli za ndege ya abiria ya Air Tanzania. Johari amesema sababu za kuzuia ndege zao ni za msingi. KQ inakuja kwetu Tanzania bila vikwazo, lakini sisi ndege yetu ya Air Tanzania inawekewa vikwazo kinyume na makubaliano yetu ya kibiashara ya huduma za ndege, anakuambia iliyosainiwa Novemba mwaka wa 2016. Mkurugenzi huyo aliongeza kuwa anakuambia wamekuwa wakitafuta mamlaka ya Kenya kwa ajili ya masuluhisho bila mafanikio. Tumewaandikia barua hawajibu, pia tumekutana nao bila mafanikio, lakini kama anakuambia wakitaka tubadili uamuzi wetu basi waje mezani, tukubaliane juu ya vikwazo vilivyopo, kwani mpaka sasa tumepata hasara. Mfano, kwa safari moja ya ndege ya mizigo tunapata hasara zaidi ya dola za Kimarekani anakuambia 3,000, alisema Johari. Mwaka 2020 mamlaka za Tanzania zilisimamisha safari za KQ kati ya Nairobi na viwanja vya Tanzania kama Dar es Salaam, Kilimanjaro na Zanzibar kwa kile ilichodai kuwa Kenya haikuweka vikwazo mbalimbali vya kibiashara. Tukiwa bado tuko hapo hapa nchini Kenya, tunaambiwa yule mchungaji Paul Mackenzie katika kanisa lile lake aliowaambia waumini wafunge hadi kufa akabiliwa na mashtaka ya ugaidi. Waendesha mashtaka wa Kenya wanasema kuwa yeye na wengine 94 anakwambia watashtakiwa katika mahakama ya Malindi siku ya Jumatano. Mkuu huyo aliyejitangaza kuwa ni mchungaji amekana kuhusika na vifo hivyo. Miili ya watu 429 wakiwemo watoto imefukuliwa kutoka katika maeneo ya makaburi huko Shakahola, msitu ulio mbali ya takriban saa 2 kwa usafiri kwa kutumia gari eneo la magharibi mwa mji huo. Bwana Mackenzie anadaiwa kuwahimiza waumini wa kanisa lake la Good News International kuhamia huko na kujitayarisha kwa mwisho wa dunia. Shahidi mmoja aliambia BBC kwamba watu walipewa maagizo Januari mwaka jana waanze kufunga ili wafike mbinguni, lakini Bwana Mackenzie amesema kuhusika na vifo hivyo yeye hajahusika kabisa, kwani alifunga kanisa lake mwaka 2019. Wapelelezi walikuwa wameomba muda wake rumande uongezewe mara kadhaa, huku wakiendelea na uchunguzi wao. Amesema uchunguzi wao kwa sasa umekusanya ushahidi wa kutosha kumshtaki yeye na wengine kwa makosa ya mauaji, shambulio na kuwezesha kutendeka kwa vitendo vya ugaidi. Kati anakuambia ya washukiwa hao 95, 64 walipatikana Shakahola na awali anakuambia walitibiwa kama waathirika na kuhamishiwa katika kituo cha uokoaji. Hata hivyo, anakuambia wachunguzi baadaye waligundua kwamba wengi wao walikuwa na ni watoto waliokufa misituni.